Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala.
Naam.
Wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin. Wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi. Wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala. Wa huwa as-sami'u li jami'il aswati ala ikhtilafi al-lughati. Falahu alhamdu ala ma asda wa awla, wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Mushahiduna al-kiram, ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa uweza wake ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kuidiriki siku hii ya leo ambayo tumekuwa tukingojea kwa hamu takriban mwezi mzima, na hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikia kuidiriki. Mwanadamu anapoweka mipango yake sawa sawa, kisha mipango ile ikaafikiana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanadamu huyo huwa amepata neema kubwa na fahari kubwa. Hivyo mimi na nyinyi tumepata neema na tumepata fahari kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Ndugu zangu, kilichotukusanya hapa ni dua. Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema ni maombi. Na dua ni silaha ya mwanadamu, shabaha yake inalenga, haikosei. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema ad-du'a silahul mu'min yusibu wala yukhti'u. Dua ni silaha ya mu'min, shabaha yake inalenga wala haikosei. Lakini dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yanfa'u mimma nazala.
Naam.
Ina uwezo mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu kwa kuliondoa balaa ambalo tayari limekwishamshukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua pia ina uwezo mkubwa wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Mimi ninaamini tunaishi katika ulimwengu wa fujo, ulimwengu wa vurugu. Tunaishi na wachawi, tunaishi na mashaitani, tunaishi na watu wenye hasadi pamoja na vijicho. Hawa husababisha mabalaa makubwa katika afya zetu, katika milango yetu ya mali, katika biashara zetu, ndoa zetu na kadhalika. Mabalaa haya hayawezi kuondoshwa isipokuwa kwa msaada wa dua peke yake. Ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina uwezo mkubwa wa kuliondosha balaa la aina yoyote ambalo limekushukia Lakini pia ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Na sisi tumekuja hapa hii leo kuyaondosha mabalaa yote tulionayo na kuyazuia mabalaa ambayo hayajashuka ili yasishuke. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Leo tumekuja kufanya dua inayokwenda kwa anwani dua ya khawaswi ya ndoto. Na nilieleza redioni, unapozungumza ndoto tayari unakuwa umegusa mambo mangapi? Mambo manne. Au unakuwa umewagusa watu wa aina nne. Kundi la kwanza, wapo watu ambao wanalala mpaka inafika asubuhi hakuna walichoota. Na ukimuuliza hali hii wewe unayo kwa muda gani? Wapo watakwambia mwaka mmoja, wengine miaka miwili, mitatu na kuendelea. Sasa tunawaambia hali hii siyo kheri, ni shari kubwa katika maisha yako. Kwa nini tunasema ni shari kubwa katika maisha yako? Kwa sababu mchawi anapokuroga katika afya yako, ukawa una kitu kinachoitwa sihirul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi, afya yako ikawa ni mgogoro, au mchawi anapokuroga katika milango yako ya mali, maisha yako yakawa hayajulikanwi, au akakuroga katika biashara, wewe ni mtaalamu, una experience ya kufanya biashara, na huenda umefungua biashara yako eneo zuri ambalo wewe mwenyewe una uhakika lina mzunguko, lakini umekuwa ukifungua biashara min tului alfajri ila ghurubi shamsi, toka jua la chomoza mpaka lazama, hakuna ulichouza, na kama kipo ulichouza hakilingani na uwekezaji mkubwa uliouwekeza katika biashara hiyo. Sasa mchawi anapokuroga katika biashara au anapokuroga katika milango ya ndoa au milango ya kazi na kadhalika, huwa hakuachi hivi hivi, lazima azifunge ndoto zako. Kwa nini mchawi anaamua kuzifunga ndoto? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam qasama ar-ru'ya ala thalathati aqsam, amezigawanya ndoto kwenda katika mafungu mangapi? Mafungu matatu. Fungu la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema farru'ya bushra min Allah ta'ala. Mwanadamu anaweza akalala, baada ya kulala Allah akamletea ndoto. Ima ndoto atakayoletewa inaweza ikawa ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima yawezekana anaonyeshwa jambo zuri ili afanye harakati ya kuliendea jambo hilo zuri, ili aishi vizuri katika maisha yake ya uhalisia. Au inawezekana anaonyeshwa jambo baya, balaa kubwa huenda likamfika katika maisha yake, anaonyeshwa kupitia ulimwengu wa ndoto ili afanye harakati ya kuliepuka balaa hilo. Sasa mchawi huwa hapendi upate taarifa hii, anaamua kuzifunga ndoto zako, kwa sababu ukiota utajua nini ulichofanyiwa na ni nani aliyefanya, na huenda ukapata ufumbuzi ufanye nini ili uweze kuliepuka hilo. Kwa hiyo mchawi hakuachi hivi hivi. Kwa hiyo wengi mmefungwa ndoto zenu, ilikuwa mupate mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto, lakini imeshindikana. Sasa leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa dua hii tutakayoisoma hivi punde, tunakwenda kuzifungua ndoto zenu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Lakini kundi la pili, wapo watu ambao wanaota ikifika asubuhi wamesahau kile walichokiota. Hawasahau kwa bahati mbaya hawa, bali wanasahaulishwa. Na wenye kuwasahaulisha ni hawa hawa wachawi, pia mashaitani. Na jana nilizungumza As-sahiru wash-shaitani qarinani iltaqaya fi ma'siyati llah. Shaitani na mchawi hawa ni washirika wawili, wanaungana na kushirikiana katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Hivi kuna maasi makubwa kuliko kumroga mtu kisha ukamfungia ndoto zake au ukamsahaulisha? Hakuna maasi makubwa zaidi ya haya. Sasa mchawi na shaitani wa kijini hawa wanashirikiana, wanakuroga, baada ya kukuroga wanakusahaulisha ndoto. Na hili linawezekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, na hakuna aliyenisahaulisha kukumbuka isipokuwa shaitani. Kwa hiyo shaitani anakusahaulisheni ndoto zenu. Ikifika asubuhi wewe unakumbuka usiku wa kuamkia leo nimeota, lakini hukumbuki kile ulichoota. Kwa nini? Kwa sababu ukikumbuka utapata taarifa ya kile ulichofanyiwa. Ukikumbuka utafahamu nani kakuroga. Ukikumbuka yawezekana ukapata njia namna gani ujikwamue kutoka katika mashakili. Kwa hiyo mchawi anaamua kukusahaulisha ndoto, na wengi wako hivyo. Kwa nini nasema wako hivyo? Hisia ndiyo inanieleza hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kila anayekuja private, miongoni mwa mashtaka anayoyashtakia kwangu, shekhe, mi huwa sikumbuki ndoto. Wapo ambao tunawasaidia private, japokuwa private ni gharama kubwa. Ukinijia mimi nikufanyie khawasu ya ndoto private, gharama ya chini ni 500,000 na watu wanatoa. Lakini wallahi leo unahudhuria dua bure na unapata dawa tatu tena kwa bei nafuu. Yaani unakwenda kuondoa mashakili makubwa kwa bei nafuu. Na ndio maana ninasema kituo hiki kishikeni na mkiume kwa magego, kwa sababu kina msaada mkubwa kwenu nyinyi. Lakini kundi la tatu, wapo watu ambao wakilala wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka kile walichokiota. Wanachukua maamuzi ya kwenda kwa wataalamu au kwa mashehe kwa ajili ya kuomba tafsiri. Akifika kwa shekhe anapewa tafsiri yenye kubashiri mambo mazuri, yenye kubashiri mafanikio. Yawezekana ikawa ni kufanikiwa kwenye afya au katika milango ya mali au milango ya biashara, ndoa, kazi na kadhalika. Anaambiwa hii ni ndoto nzuri, inabashiri kheri. Mfano, wako watu wanaota, anampa mtu alokufa kitu. Tunaambiwa hadha khairu lishakhsi alladhi, anaota anapokea kitu kutoka kwa mtu alokufa. Hadha khairu lishakhsi alladhi ya'khudhu min almayyit. Hii ni kheri kubwa kwa yule aliyeota anapokea kitu kutoka kwa maiti. Ndoto hii inabashiri kufanikiwa kwenye afya, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi na mambo yanayofungamana na maisha. Wengi wanaota ndoto kama hizi. Anakuambia shekhe, nimelala nimeota marehemu babangu ananipa pesa, ananipa chakula, ananipa mavazi, lakini kabakia kuyashuhudia mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto. Hafanikiwi kwenye afya, kwenye biashara, kwenye ndoa na kadhalika. Wapo watu kama hao. Lakini kuna mwingine anakuambia shekhe, mimi nimelala nimeota napata pesa nyingi, lakini naposhtuka kutoka usingizini, kama nilikuwa nina mpango wa pesa, ndio kwanza huo mpango unayeyuka. Ukitazama vizuri, ndoto hii inabashiri mafanikio. Lakini kwa nini unaishia kuyashuhudia mafanikio katika ulimwengu wa ndoto? Kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitaniya. Kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani ambavyo vimewekwa katikati yako wewe na hayo mafanikio uliyoyashuhudia kupitia kwenye ndoto. Sasa vikiwepo vipingamizi hivi, huwezi kufanikiwa hata kama unaota ndoto za sampuli gani. Siku ya leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kuviondosha vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishaitani ili tuweze kuyafikia mafanikio tuliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini pia wako ambao wanaota ndoto mbaya, na hizi ni nyingi sana.
Unaweza ukaota unakimbizwa na nyoka, unaweza ukaota umegongwa na nyoka, unaweza ukaota umezungukwa na kundi la nyoka. Na ndoto ya aina yoyote yenye kuhusisha nyoka, ndoto hii inabashiri uadui mkubwa. Na uadui ni kwa kadiri ya yule nyoka au kwa kiwango cha yule nyoka uliyemuona. Ikiwa ni nyoka mkubwa, basi pia uadui wako ni mkubwa. Ikiwa ni nyoka wa wastani, kadhalika uadui wako ni wa wastani. Akiwa nyoka ni mdogo, basi una adui yako mdogo ambaye huenda anajifunza kukufanyia uadui. Lakini ukiona kundi la manyoka limekuzunguka, kadhalika umezungukwa na uadui wa kibinadamu au uadui wa kijini. Na wafasiri wa ndoto wanasema kwa nini ndoto za nyoka ni uadui? Lianna ibilisa alaihi laana tawassala. Manyoka anakukimbiza bwana, huo ni uadui unakuijia kwa spidi kubwa. Nyoka akikugonga tayari adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kukuingizia sumu zako za kichawi. Inategemea huyo mchawi kataka kukuroga nini wewe, kwa sababu asihru muqayyadatu bi awamiri sahiri, uchawi una kawaida ya kufuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Kuna mama mmoja alinijia akaniambia, shekhe, nimelala mimi nimeota nakimbizwa na mbwa, kila nikigeuka yule mbwa namuona yuanifuata, kanikaribia. Nilipogeuka hivi kutaka kujiokoa, yule mbwa akanirarua chini ya tumbo langu. Pale pale nikashtuka kutoka usingizini. Nimeshtuka kutoka usingizini, tumbo linanikata sana, na hapo hapo ninamsikia mbwa anabweka kwenye dirisha langu. Najikagua vizuri, nimeingia kwenye siku zangu. Nikamwambia yule hakuwa mbwa yule, yule alikuwa ni khadimu sihiri, ni jini mwenye ada ya kutumikisha uchawi katika miili ya binadamu. Alikuwa ametumwa kuingiza sihiri moja kwa moja. Wewe una tatizo katika female reproduction system, muundo wako wa uzazi hauko sawa. Na kweli wallahi, yule alikaa akatumia dawa za hospitali, bado ikawa yuwaingia bleed mfululizo. Walidhani kuwa ni hormone imbalance, lakini kumbe sivyo. Nini? Yule shaitani aliingiza chipu ya kichawi katika ovaries, na ovaries ndizo zinazofanya secretion of ova, lakini ndizo zinazozalisha estrogen and progesterone. Hormone hizi kama haziko balance hizi, mwanamke ana uwezo wa kuingia bleed mfululizo. Sasa wakati mwingine matatizo haya siyo ya kibaiolojia, ni matatizo yanayosababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishaitani. Alirudi tukampatia tiba. Sasa mtu mwingine anaota anakimbizwa na wanyama, wanyama wanamrarua, yeye anaona ni jambo la kawaida. Hilo si jambo la kawaida. Sisi sio wapuuzi kuandaa khawasi mfano wa hii, na hii ni programu yetu kila mwaka na inawasaidia wengi, na ndio maana mnashuhudia hawa wote waliohudhuria hapa, sio kila mmoja ni mgeni, wengine ni wenyeji, wanajua kwamba khawasi ya ndoto huwa inawasaidia sana. Na mimi ninaamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkishiriki vyema mnakwenda kusaidika. Tusemeni insha Allah, Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Sasa ziko ndoto mbaya. Kwa mfano, mtu anaweza akalala ikamwijia ndoto anazungumza na mtu alokufa, kama ni baba yake au ni mama yake au ni nduguye au mtu mwingine yoyote ambaye anamfahamu. Kisha yule mtu anamwambia innaka sataatina ba'da yaumi kadha wa ba'da shahri kadha, wewe utatuijia baada ya siku fulani au baada ya mwezi fulani. Ukielezwa hivyo moja kwa moja kuna uchawi ambao umefanyiwa, kwa sababu ndoto hii inabashiri baada ya hiyo siku alokutajia yule marehemu utakufa kweli. Baada ya mwezi unaweza ukafa kama alivyotaja. Na hii ni sihirul qatli, uchawi wa kuua, kwa sababu famina sihiri ma yusabibu almaut, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa huwa unasababisha kifo.
Naam.
Sasa wapo watu ambao tunasoma katika vitabu walilala wakaota, anaelezwa na mtu alokufa, innaka sataatina ba'da yaumi kadha au ba'da shahri kadha, wewe utatuijia baada ya siku fulani au baada ya mwezi fulani. Ilipopita ile siku na ulipopita ule mwezi, kweli alikufa. Lakini kwa sababu gani? Hakutaka kufanya zile dua za daf'ul bala, dua za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aondoshe mabalaa. Na ndiyo maana tumeiandaa dua kama hii. Ni vigumu kufahamu kila ndoto aliyoiota mtu, kila ndoto kuifahamu kwamba huyu kaota ndoto gani. Ndio maana tunafanya majmuu, kujumuisha kwamba ni dua kwa yoyote ambaye huota ndoto mbaya, basi amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee mabalaa hayo aliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Kwa mfano, tunasoma katika kitabu cha Tafsirul Ahlam, siku hadi siku. Sasa pale kile chumba kilipokubana, umri wako wewe umemalizika, muda si mrefu wewe utakufa. Na kweli haikupita miezi miwili yule bwana akafanya nini? Hivi ndivyo ndoto zinasema kweli, hatutishani. Hatutishani, ndoto husema kweli. Ni kama ndoto ya yule bwana ambaye amelala, faraa fil manami katala alhayyata ala alfirash, ikamwijia ndoto akaota amemuua nyoka kwenye kitanda. Asubuhi kuna kucha, anakwenda kwa shekhe, anamwambia shekhe, nimelala nimeota nimeua nyoka kitandani. Yule shekhe anamwambia mkeo atakufa. Na hawa walikuwa hawana uoga kukuambia lolote, kwa sababu ndoto zinasema kweli bwana.
Kabisa.
Leo mimi naweza nikaogopa kukuambia hivyo, kwa sababu unaweza ukaniita ndio mchawi mwenyewe, nilijuaje?
Sahihi.
Kaambiwa mkeo atakufa wewe. Shekhe, nifanye nini? Fanya dua za kuondosha mabalaa, mlete mkeo tumfanyie. Anarudi nyumbani, anamkuta mkewe tumbo linamuuma. Huyu anachanganyikiwa, badala ya kumpeleka kwa shekhe akaona kwa hali hii anatakiwa mke wangu nimpeleke hospitali.
Anakumalizia.
Madaktari wanahangaika kutaka kumpima, qalu inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ndoto imesema kweli, haikusema kweli bwana? Hey, kama yule ambaye kalala faraa thu'bana fi unuqihi wa qata'ahu thalatha qita'i, kaona nyoka kajiviringa kwenye shingo, kachukua kisu kwenye ndoto kamkata yule nyoka vipande vitatu. Inafika asubuhi anakwenda kwa shekhe, nini tafsiri hii? Anaambiwa utampa mkeo talaka tatu, kwa sababu ukimuoa mwanamke masulia yake yote yanakuwa kwenye shingo, kwenye nini?
Allahu akbar.
Kwenye shingo yako, si ndivyo? Kumlisha ukila, kumvisha ukivaa, mahala pa kulala na mambo mengine, si ndivyo? Unakuwa umefungamanishiwa yale masulia. Kwa hiyo ukimpa talaka ina maana yametoka masulia kwenye shingo yako. Sasa nyoka kajiviringa kwenye shingo, anapewa tafsiri, wewe utampa mkeo talaka tatu, kule kumkata ndio kumpa talaka tatu mke. Anatoka kwa shekhe, anarudi nyumbani, anakuta chumba kiko tupu, vitu vyote vimebebwa, mwanamke kenda kwao. Anaita wazee, anazungumza, bwana shekhe, hii sio mke wangu, hii sio akili yako hii bwana, kuna kitu mimi nimeota. Mwanamke asikii, mpaka ikabidi huyu bwana ampe talaka ngapi? Tatu. Sasa ndoto kama hizi si nzuri. Kwa mfano, mtu analala anaota yasqutu min makani murtafia, anaporomoka kutoka sehemu za juu. Wafasiri wa ndoto wanasema ni kuporomoka kiafya. Kama sio kuporomoka kiafya, unaweza ukaporomoka kiuchumi. Kama si kuporomoka kiuchumi, unaweza ukaporomoka kibiashara. Kama umeolewa, ulikuwa unapendwa na mumeo au na mkeo, uporomokaji huu utaporomoka minal hubbi ila albughdhi, kutoka kwenye mapenzi kuja kwenye nini? Kwenye chuki. Kwa hiyo aina ya watu wanne hawa tunahitaji kuwasaidia siku ya leo, tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Wasioota waote, wasiokumbuka wakumbuke. Wenye kuota mambo mazuri yenye kubashiri mafanikio, lakini kumekuwa na shida ya kuyafikia mafanikio hayo, Allah aondoshe vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishaitani ili waweze kuyafikia mafanikio walioyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Lakini wale wenye kuota ndoto mbaya zenye kubashiri mabalaa, Allah subhanahu wa ta'ala kwa msaada wa dua hii tumuombe awaondoshee mabalaa hayo.
Amin.
Na mimi naamini ukishiriki vizuri Allah atakuondoshea. Tusemeni insha Allah. Tusemeni insha Allah.
Lakini dua hii ilikuwa ina maandalizi, na maandalizi yenyewe ni kupata karatasi ya kulalia. Kuna wengine ndio leo wanachukua karatasi, sijui walikuwa wapi. Sasa leo mambo yalibadilika. Kwa yeyote aliyokuwa anataka kuchukua karatasi alikuwa anaambiwa kwanza anunue dawa, kwa sababu anafanya mchezo. Jambo hili tumelitangaza takriban mwezi mzima, karatasi zinatolewa bure, tena pasina masharti yoyote. Sasa leo ukija pale, mimi nataka karatasi, unaambiwa nunua dawa. Na ukija na dawa ambayo umeshikilia mkononi, shehe, mimi nishanunua, naomba karatasi, upewi. Pengine umechukua dawa ya mwenzio, wewe unakuja kuonyeshea tu. Kinachotakiwa unakwenda na pesa, unalipa pesa. Kimfuata shekhe ukamwambia shekhe, mimi usiku wa kuamkia leo nimeota. Shekhe kama ni mtaalamu, kwanza anakuzuia kuihadithia ndoto. Akishakuzuia anakuombea dua. Dua hii inaombwa kabla hata ya kuihadithia ndoto yako. Lazima akuambie khairan tutalaqa au sharran tutawaka. Hiyo ndoto unayotaka kunihadithia, kama ni ya kheri, ninakuombea kwa Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, ninakuombea kwa Allah akuepushe na hiyo shari. Akishakuombea hivyo, ndio anakuambia sasa, hebu nihadithie ndoto yako. Hii dua ndio imeandikwa kwenye hiyo karatasi. Kama ulifungia mandazi umepata hasara, badala ya kukusaidia itakudidimiza hiyo, kwa sababu si vitu vya kuchezea. Kuna mwingine tikaja kasahau karatasi yake nyumbani, anataka nyingine, kwambia nunua dawa, sina hela, eti hana hela. Sasa basi sasa ifuate, nyumbani mbali shekhe. Wewe unaenda shambani unasahau jembe, unaenda kufanya nini huko? Lakini baada ya kuwa amekuombea dua shekhe, na wewe utakapomhadithia ndoto yako, hatakiwi kukuruhusu uondoke hivi hivi, anatakiwa pia kuombee dua. Maana kuna watu mnahadithiana ndoto tu, nimeota, hebu niambie ndoto gani? Unaanza kukurupuka unahadithia. Ukishamaliza anakupa tafsiri ya uongo uongo, anakwambia nenda. Sio hivyo. Ili uweze kuutumia vizuri ulimwengu wa ndoto kufanikiwa, lazima utaratibu ufuate. Kwa hiyo akishakupa tafsiri, anakushika mkono wako wa kulia, kisha anakutamkia maneno haya: hasanaka Allahu biizzatihi, ninamuomba Mwenyezi Mungu akuhifadhi kwa nguvu zake. Hasanaka Allahu bijalalihi, ninamuomba Allah akuhifadhi kwa utukufu wake. Hasanaka Allahu biqudratihi, ninamuomba Allah akuhifadhi kwa uwezo wake. Hasanaka Allahu bisultanihi, ninamuomba Allah akuhifadhi kwa ufalme wake. Hasanaka Allahu bi'azamatihi, ninamuomba Allah akuhifadhi kwa ukubwa wake. Hasanaka Allahu bila ilaha illa Allah, ninamuomba Allah akuhifadhi kwa kilma cha la ilaha illa Allah. Hasanaka Allahu bila haula wala quwwata illa billah, ninamuomba Allah akuhifadhi kwa kilma cha la haula wala quwwata illa billah. Na Mtume anasema neno hili tu la haula wala quwwata illa billah linaondosha mabalaa 99. Dogo katika hayo mabalaa 99 ni maradhi ya mbarango au maradhi ya ukoma, ndiyo balaa dogo. Sasa katika hayo mabalaa 99 wewe unayo 10, yanaweza kusimama na kilma hiki? Hayawezi kusimama. Kwa hiyo kakushika mkono anakuambia hasanakallahu bila haula wala quwwata illa billah, kisha anakuambia hasanakallahu bima jara bihi alqalamu min indillah, akuhifadhi Mwenyezi Mungu kwa zile hukumu ambazo kalamu ya Mwenyezi Mungu tayari imekwishapita, imeziandika zile hukumu kwa amri kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unamuomba Allah hata yale aliyokuandikia ayaondoshe. Alafu leo unafanya mchezo na dua hii. Sasa haya maneno pia yameandikwa kwenye hiyo karatasi ya kulalia. Yafaa kufungiwa mandazi karatasi? Unapuuza, ni kitu kikubwa. Ni mganga gani aishakufanyieni haya? Mganga anaweza kukupa bure na aje akusomee leo dua bure? Haiwezekani, isipokuwa ni sehemu moja tu, ni hapa. Tunafanya ukweli sisi, wala hatufanyi urongo. Na ndio maana leo tunashuhudiwa na dunia. Hivi ninavyozungumza nashuhudiwa na dunia kupitia TikTok, lakini pia dunia inanishuhudia kupitia Zainab Online TV, Na kama kuna mtu ana doubt, ana mashaka na haya, mimi huwa namruhusu njoo inbox au njoo hadharani, weka comment, kwa sababu mimi ninazungumza kwa maarifa. Ni vitu ambavyo vina evidence, vina ushahidi 100%. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kweli. Kama ni urongo huwezi kutokea hadharani hivi. Forebrain, kuna middle brain, kuna oblongata. Na ubongo jamani ndio ubongo. Kwa hiyo sheitani pia hutumwa na wachawi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza anaendelea kwenye huku, ndio anakupotezea wewe kumbukumbu za ndoto na ndio anafunga ndoto zako. Sasa hiyo karatasi leo lazima uiweke wapi? Wakati dua ya khawasi ya ndoto ikiendelea kusomwa. Tuko pamoja eh? Haya. Lakini pia tumesema njoo na ndimu ngapi? Tatu. Wewe ambaye hujaja basi tena. Na sindano ngapi? Na wembe ngapi? Dua ina milango mitatu. Kila tukimaliza mlango mmoja tutapeana manuizi namna ya kuangamiza uadui, kisha unakata ule wembe wako kwenye ndimu. Usiachanishe ndimu ikaachana vipande viwili, hapana. Ukishaingia ule wembe, ukishazama unauacha. Kisha unachukua sindano yako unachoma ile ndimu, inakwenda kukutana na ule wembe. Tuko pamoja eh? Hivi ndivyo unavyotakiwa ufanye. Baada ya kuwa tumemaliza mlango wa kwanza na umekata ndimu ya kwanza, tutasoma mlango wa pili. Tukifika kwenye kituo tukimaliza, utanuia tena kama nitakavyokunuiza. Utakata ile ndimu yako kisha utachoma sindano yako. Tutasoma mlango wa tatu, utafanya hivyo hivyo. Baada ya kumalizika dua, hizo ndimu zina maelekezo na sindano na wembe, chenga za mkaa hizo, pamoja na chumvi ya mawe na kitambaa ulichokuja nacho na hiyo karatasi ulioilalia, kuna maelekezo. Tunataka tukuonyesheni television ya siri muweze kushuhudia matatizo mulionayo, nani kafanya, ufumbuzi wake umekuwa ni nini, na hasa ni dua tunayosoma leo. Tusemeni inshallah. Nilikusudia kuyasema haya ili ujue tunachokifanya hivi punde. Lakini baada ya hapo sasa, jamani, kutumia dawa ni kitu muhimu sana. Usione hii dawa inayoitwa Al-Ahlamu Syrup, maana yake ni dawa yenye asili ya kimiminika iliyoandaliwa kwa ajili ya ndoto, msaada kwa ajili ya kuzifungua ndoto zako, msaada kwa ajili ya kurejesha kumbukumbu ya ndoto, msaada kwa ajili ya kuondosha vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani, ili uweze kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Lakini pia ni msaada kwa ajili ya kuondosha mabalaa ambayo umekwishafanyiwa wewe na huenda unayaona kupitia ulimwengu wa ndoto au hujapatapo kuyaona. Al-Ahlamu Syrup ni muhimu sana kuja kuipata. Na huko dukani nimeacha zimebaki pisi kama 50 hivi. Sasa kuna mtu mwingine kaja kakaa tu hapa ananitolea macho, 10,000 anayo, hataki kwenda kuchukua dawa. Yaani utakuja kukurupuka hapa, unakwenda kuchukua dawa, unakuta ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, watu wanaitikia amin, watu wanakwenda rukuu. Sasa kama haujachukua Al-Ahlamu Syrup, nenda dukani kachukue Al-Ahlamu Syrup, ukae na dawa yako hapa, ipate baraka ya dua, kwa sababu dawa inaposomewa inakuwa na kaburi zaidi kuliko ile dawa ambayo haijasomewa. Na ndio maana dawa zetu zote sisi huwa tunazifanyia kwanza ruqya, kisha ndio tunazitoa. Dua ina msaada mkubwa sana, kwa sababu ashafi huwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuponya ni nani? Ni Allah. Kwa kuwa mwenye kuponya ni Allah, ukitumia dawa mtegemee nani? Na hii ndiyo misingi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Ahlamu Syrup, nenda kachukue, ina msaada mkubwa sana kuzifungua ndoto zako, kurejesha kumbukumbu ya ndoto, lakini kuondosha vipingamizi ambavyo vimekaa katikati yako wewe na yale mafanikio uliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Lakini Al-Ahlamu Syrup ina uwezo yake, mafuta ya nyundo ya upako, ni upako kweli. Kwanza kabisa yana msaada mkubwa liibtali sihiri, kubatilisha uchawi wa aina zote. Maana lisihiri anwai, uchawi una aina nyingi tu, usikariri ukadhani uchawi una aina moja.
Sasa tumefanya utafiti na majaribio, tukagundua kwamba mafuta ya nyundo ya upako yana uwezo wa kubatilisha aina zote za uchawi. Mafuta ya nyundo ya upako yana uwezo wa kuondoa mashaitani wa aina zote, iwe ni jini Ummu Subiani, awe ni jini Makata, awe ni jini Tayara, hata wale jini mahaba wale. Mtu unalala unapata njozi, unaota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua. Unaota umebeba ujauzito au unanyonyesha au unajifungua au unalea mtoto au uko baharini umepelekwa kwenye nyumba nzuri. Ndoto hizi si nzuri, ni ndoto ambazo zinabashiri kwamba wewe unaye jini mahaba, na jini mahaba ukiwa naye atakuharibia ndoa, atakuharibia mali, atakuharibia biashara, atakuharibia mahusiano, atakuharibia kazi. Mafuta ya nyundo ya upako yana uwezo wa kuondosha miguso ya kishaitani kama hii. Lakini pia mafuta ya nyundo ya upako yana uwezo wa kufungua mafundo ya kichawi. Mchawi akikuroga anakufunga, kama ambavyo ana uwezo wa kufunga ndoto zako, lakini pia akikuroga kwenye mali, akikuroga kwenye biashara, akikuroga kwenye ndoa, kwenye kazi, huwa anakufunga. Sasa wewe unaweza kukimbilia kutumia dawa za kubatilisha uchawi tu bila kuufungua ule uchawi. Unapata afadhali, siku mbili tatu maradhi yanarudi kuwa pale pale, matatizo yanarudi kuwa pale pale. Sasa mafuta ya nyundo ya upako yana uwezo wa kufungua mafundo ya kichawi. Mafuta ya nyundo ya upako yana uwezo wa kung'arisha nyota, kurejesha mvuto. Mafuta ya nyundo ya upako. Lakini pia tumekuambatanishia na fusho la nyundo ya upako. Hili limeitwa fusho la nyundo ya upako kwa sababu unachoma kwa ajili ya kujifukiza, unachoma kwa ajili ya kuifukiza nyumba yako, unachoma kwa ajili ya kufukiza eneo lako la biashara. Kumeingia nini kwenye fusho la nyundo ya upako? Kwenye fusho jamani, cha kwanza kabisa tumeweka pachori. Na hii pachori ni mudhadatu lilhayawi. Tunaposema mudhadatu lilhayawi kwenye dawa zetu za kisunna ni mfano wa antibiotic, tiba za kihospitali kule. Ni dawa ambayo ina uwezo wa kutibu maradhi mengi. Sasa pachori inafanya kazi hiyo. Lakini tumeweka pakanga, na pakanga yenyewe pia ni mudhadatu lilhayawi. Lakini pia tumeweka takataka za bahari. Bahari ni kitu chenye wito. Bahari inahitajiwa sana, hakuna asiyohitajia bahari. Lengo la kuweka takataka za bahari kwenye lile fusho ni kukufanya wewe biidhnillah uwe ni mwenye kuhitajiwa. Uhitajiwe katika biashara zako, uhitajiwe kwenye ndoa yako, uhitajiwe kazini kwako, jamii iwe inakuhitajia wewe. Ndio sababu ya kuweka takataka za bahari kwenye fusho la nyundo ya uchawi, nyundo ya upako. Lakini pia tumeweka majani yanayoitwa wande swala. Mimi ninakutajia hivi vitu, ukitaka katengeneze mwenyewe. Wande swala ni yale majani ambayo ukiyakuta porini yamechanua vizuri kabisa, lakini ukipeleka mkono kuyashika huwa yanasinyaa hivi, huwa hayataki kushikwa. Na majani haya yanatumika sana kuua dawa mbaya katika mwili, kuangamiza uchawi katika mwili. Majani hayo tumeyaweka, kayatafute wewe kama utayaona. Lakini pia tumeweka majani yanayotokana na kiota cha ndege, kiota ambacho hakikuachwa, sio kile kilichoachwa na ndege. Ukichukua majani ya kiota kilichoachwa na ndege ukaenda ukatumia, huenda ukaachwa na mume au wateja wako katika biashara wakakuacha. Sasa ni kile kiota ambacho kinatumika, kama ambavyo ndege akienda mahala popote huwa hasahau kurudi kwenye nini? Kwenye kiota chake. Kadhalika ukitumia kwenye biashara, wateja hawatosahau kurudi. Kama ni hoteli au mgahawa, hawatosahau kurudi kwenye hoteli yako au kwenye mgahawa wako. Kama utachoma kwa ajili ya mume, kuna mwingine akaja na mume wake hapa, anajua mke wangu ataenda nichomea. Ukimchomea mume, kwako wewe ndio itakuwa nkiota, hasahau kurudi kwenye kiota chake. Kwa hiyo majani haya yameingia kwenye fusho la nyundo ya upako. Afu leo unafanya maskhara wewe, wafanya ubahili, shilingi 10,000 utaki kuitoa kwa ajili ya kupata vitu hivi. Kwani hiyo 10,000 itakusaidia nini? Si utaenda kuvutia ugoro tu eh? Lakini pia ndani yake tumeweka mayatu sail, ndani yake tumeweka halmit, Ndani yake tumeweka karafuu maiti, ndani yake tumeweka kibiriti upele. Vyote hivi vina msaada mkubwa sana kukuondoshea matatizo ulionayo, lakini kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa. Kwa hiyo insha Allah, hujachukua nenda kachukue. Lakini kabla sijamaliza yachipulisha mambo, tusikilizane vizuri. Ni kombe ambalo linastawisha mambo na linachipulisha mambo. Lina uwezo mkubwa wa kuistawisha afya yako na kuichipulisha afya yako. Kombe hili lina uwezo mkubwa wa kustawisha milango yako ya mali na kuichipulisha milango yako ya mali. Kombe hili lina uwezo wa kustawisha milango yako ya ndoa na kuchipulisha milango ya ndoa. Lina uwezo wa kustawisha milango yako ya nyota na kuistawisha nyota yako. Kwa nini? Kwa sababu aya ambazo zimeandikwa kwenye kombe hili ni munasaba kwa kustawisha mambo. Nitakupeni mfano wa aya moja tu kwa sababu sina muda. Aya ambayo imeingia kwenye kombe hili inapatikana katika Suratul Fathi. Mwenyezi Mungu aliposema mathaluhum, mfano wao, fi Taurati wal Injili, uko katika Taurati na Injili. Yaani Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano kumpigia mtume na maswahaba. Mathaluhum fi Taurati wal Injili, mfano wao uko kwenye Taurati na uko kwenye Injili. Akasema kazar'in akhraja shat'ahu, ni kama vile mmea uliotoa chipuo lake. Faazarahu, kisha lile chipuo likauimarisha ule mmea. Fastaghladha ala suqihi, ukawa imara kwenye muundi wake. Aya hii inastawisha mambo, aya hii inachipulisha mambo. Ukiitumia kombe hii, kama milango yako ya mali ilikuwa imedorora, imekufa kabisa kabisa, kombe hili linakwenda kustawisha milango ya mali na kuichipulisha. Kama biashara zilikuwa zimekufa, zinakwenda kuchipulishwa na kustawishwa. Kama ndoa yako ilikuwa inasinzia sinzia au ilifikia hadi ukaachwa kabisa na mume, kombe hili linakwenda kustawisha na kuchipulisha. Kombe hili jamani, linaambatana na mti unaoitwa Shajaratun Nur. Huu mti wenzetu Dar es Salaam huwa wanautoa chukuchuku. Hata mboga ikiliwa chukuchuku inakuwa haina ladha. Lakini mti huu huwa unaambatana na nini? Na kombe maalumu. Jamani, mti huu ukionyeshwa hivi, ambavyo milango yako ya mali inakwenda kuchipua na kustawi. Kama ambavyo mti huu unachipua na kustawi, ndivyo ambavyo milango yako ya biashara inavyokwenda kuchipua na kustawi. Kama ambavyo mti huu unachipua na kustawi, ndivyo ambavyo milango yako ya ndoa, hata kama mume alikuacha au unaishi naye, lakini kila siku ni baitu rahili wan nizai wal firaqi, ni kugombana, kuzozana na kutishiana talaka, huna raha na ndoa yako, basi mti huu ukiambatana na kombe unakwenda kuchipulisha na kustawisha mapenzi.
Naam.
Shajaratun Nuri hiyo. Sasa kuna miti saba unapewa, unakoga ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku saba. Kila siku unaroweka mti mmoja, kisha unachukua kombe nitakalokupatia unaweka kwenye yale maji uliorowekea mti, kisha baada ya masaa kadhaa unakwenda kushuhudia ule mti umechipua na umefanya nini? Na umestawi. Koga kabla tului shamsi, kabla ya jua kufanya nini? Kabla ya jua kuchomoza bwana. Nyota njema inaonekana wakati gani? Inaonekana alfajiri bwana. Sasa ni siku saba unakoga na kombe maalum. Lakini sio kombe tu na mti, pia tumeandaa Zaitun Nur. Zaitun Nur ni mafuta yanayotia nuru. Tazama, kombe lenyewe lina ayatu nur, aya zinazotia nuru. Mti wenyewe unaitwa Shajaratun Nur. Mafuta yenyewe yanaitwa Zaitun Nur.
Kwa hiyo ni nuru fauka nur fauka nur fauka nur, ni nuru juu ya nuru juu ya nuru juu ya nuru. Kila kitu ni nuru hapa. Vitu vingapi? Vitu vitatu. Haya mafuta ya Zaitun Nur yanatokana na mafuta ya zaituni, mafuta ya mtini, ndani yake kuna mafuta ya khardali, lakini huu mti wenye kuchipua na kustawi ndio tumepikia mafuta hayo, baadaye tukakamua, ndio ikaitwa Zaitun Nur. Ndani yake tukaweka miski nyekundu. Na wahusia tu wake za watu wawe na subra, kwa sababu mke wa mtu ukitumia utatongozwa sana huko barabarani. Sasa usijilegeze, wewe una ndoa yako bwana. Tunaelewana eh? Na wewe ambaye hujaolewa usiwe na haraka, akija yule mchumba wa mwanzo unaweza ukamringia ringia kidogo, kwa sababu anaweza akaja bora kuliko yule wa mwanzo, kwa sababu watakuja wengi. Haya mafuta ya Zaitun Nur haya, tuko pamoja eh? Na wewe mfanya biashara, kubaliana na kero za wateja, kwa sababu utazongwa wewe, uwe na subra. Mafuta ya Zaitun Nur. Kwa hiyo ukilipa shilingi 10,000 hapa na kupatia kombe hili na miti 7 ambayo ukiiloweka inachipua na kustawi, na kupatia pia na haya mafuta yanayoitwa Zaitun Nur. Na pisi ziko chache sana, pisi ziko 50 tu. Unakuja hapa unalipa 10,000 na kupatia vitu vitatu. Kawaida ya hiki kituo jamani, huwa tunatoa na ofa kama hizi. Ndio maana tukasema ukija kununua dawa iliyotangazwa weka na akiba, kuna vitu vya kushtukiza kama hivi. Kwa hiyo inshallah niwaombe kwa wale ambao wamejaaliwa shilingi 10,000 waje wachukue hapa haraka ili tuweze kuingia katika dua inshallah. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.